Unaweza ukawa na hela na fedha lakini ukawa hauna uhuru wa kifedha. Hata saizi hapa nikisema kila mtu tumsache mfukoni mwake, tutakuta fedha, tutakutana na hela. Hata kama ni shilingi 100, ni shilingi 500, ni shilingi 10,000, shilingi 100,000. Kwa kuwa na hela, kila mtu anaweza kuwa na hela, lakini kuwa na uhuru wa hela ama uhuru wa kifedha, si kila mtu anakuwa na uhuru wa kifedha. Lakini tutaangalia katika Biblia, utakuta Mungu alivyokuwa akiwabariki watu. Alikuwa akiwabariki katika viwango ambavyo wale watu wanakuwa huru. Ndio hapa mnasema ni financial freedom, kwamba huyu mtu anakuwa na uhuru wa kifedha wa kufanya jambo lolote wakati wowote, kwa sababu uwezo huo upo pasipo kujibana. Kwa hiyo kanisa ni muhimu sana kujua kwa habari ya uhuru wa kifedha. Kanisa ni la muhimu sana wa kuwa na uhuru wa kifedha. Moja ya mafanikio ya kanisa, watu wake pia ni kuwa na uhuru wa kifedha. Tuone wanafanya mambo wanayoyataka pasipokuwa na kikwazo chochote. Financial freedom ama uhuru wa kifedha ni ile hali ya mtu kuweza kumiliki maisha yake kifedha pasipo kupewa msaada na mtu yeyote. Ile hali ya mtu kuweza kumiliki maisha yake kifedha pasipokuwa na msaada kutoka kwa mtu yeyote nje. Financial freedom, uhuru wa kifedha. Hallelujah. Hallelujah kanisa. Tunapoongelea kwa habari ya uhuru wa kifedha, uhuru wa kifedha tunaona ni uhitaji wa watu wengi. Wa kwanza ni mimi. Ninahitaji niwe huru kifedha. Kama kanisa lingekuwa lina watu huru kifedha, kusingekuwa na changamoto ambazo zinaendelea za mivutano mivutano katika mambo kadha wa kadha yanayohusu fedha. Lakini unakuta uhuru wa kifedha mtu mwingine anatamani, lakini huo uhuru hana. Sasa kanisa lazima lijue kibiblia tutafanyaje ili tuwe na uhuru wa kifedha. Kibiblia tutafanyaje ili tuwe na uhuru wa kifedha ama kitu kinachoitwa financial freedom, uhuru wa kifedha. Kwa sababu kibiblia tunaona Mungu alivyokuwa akiwabariki watu, maisha yao pia alikuwa anaonyesha kwamba hawa watu wana uhuru wa fedha. Haleluya. Tunaona Mungu aliwabariki wakina Ibrahimu, wakawa na wafanyakazi 315, house girl hao na house boy 300. Yaani hapa si tuseme, yani wote hapa tungeweza kuwa ma house boy na ma house girl wa Ibrahimu. Na anatulipa bila kuwa na shida. Tunalipwa mshahara mzuri, tunakaa mahali pazuri, tunakula chakula kizuri, kwa sababu anayetuajiri ye mwenyewe ana uhuru wa kifedha. Alibarikiwa. Haleluya. Uhuru wa kifedha unawafanya watu wengi sana waishi maisha ambayo sio yao, alafu wanayazoea. Ukimwangalia mtu ratiba yake unaweza kudhania ndivyo anavyotaka, kumbe ndio fedha imemfanya atembee kwenye hiyo ratiba, na anatafuta na maandiko ya kumsindikiza kabisa. Haleluya. Yanayomsaidia kumfanya aendelee kuridhika na hali ya kutokuwa na uhuru wa kifedha. Tafuta maandiko pale ya kumsindikiza, ijapokuwa utu wetu wa nje umechakaa.
Hadi simu. Tunaongelea uhuru wa kifedha. Haleluya. Usianze kutafuta maandiko ya kukusaidia uhuru wa kifedha ulioukosa uwe halali. Tunataka tuangalie kibiblia namna gani Mungu anatutoa kwenye hali ya kutokuwa huru kifedha. Haleluya. Yule ambaye hahitaji fedha kabisa kwenye maisha yake anyoshe kidole. Hahitaji kabisa hela. Kwa nini tunahitaji fedha? Asije akakwambia mtu kwamba ile tu kuwa rohoni inatosha. Kuna mambo ambayo hayapatikani rohoni, kuna mambo ni ya mwilini kabisa. Unapokuwa unahitaji kuvaa hiyo nguo uliyoivaa, ulivyoenda dukani lazima ulimpa mtu hela, alafu yeye akakupa nguo. Mabadilishano ya dunia hii sio ya kiroho. Mabadilishano ya dunia hii ni ya kifedha. Fedha ndio anasema medium of exchange, kwamba ni chombo kinachotumika kubadilishana. Ulicho nacho wewe nipate mimi, na nilicho nacho mimi upate wewe. Fedha ndio inaruhusu hiyo hali ya kubadilishana. Kwa hiyo utakuta kuona hata mimi mchungaji, hizi nguo nilizozivaa sikuenda kwenye duka alafu nikaanza kusema riakatarabakalaka na shati likaja. Inabidi niende na hela, nilipe fedha, niseme nahitaji hiyo t-shirt, nahitaji na hiyo suruali nipate. Haleluya. Kwa hiyo fedha ni uhitaji wa kila mtu, lakini ni kwa namna gani hiyo fedha una uhuru nayo? Ni pale ambapo una uwezo wa kutumia vyote unavyotaka kuvitumia na bado hela ikabaki, na bado kukawa kuna mzunguko unaorudisha hela ile uliyoitumia pasipokuwa na shida. Kwamba mimi kwa siku natumia 100,000. Yaani hiyo sio kwamba najibana, yani ninakula, ninashiba, yani hadi nimevimbiwa sasa siwezi kuendelea kula. Kila kitu kipo, nimetumia shilingi 100,000, lakini kwa siku nina uwezo wa kuingiza 200,000 au 300,000. Wewe hifadhi ulionayo na viwango vya fedha unavyovitumia, una uhuru wa kifedha kwamba uweze kutumia chochote wakati wote. Sasa tutaangalia hapa, sisi wapendwa, tufanyaje ili tuwe na uhuru wa kifedha? Lazima tujue dhana ya uhuru wa fedha katika ulimwengu wa roho. Lazima tujue dhana ya uhuru wa kifedha katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa nitaenda kueleza dhana za kibiblia, dhana ambazo mwamini anatakiwa aelewe anapotaka kuwa na uhuru wa fedha. Dhana ya kwanza, mwamini lazima aelewe mafanikio ya kimwili huanzia roho. Hiyo ni dhana kubwa inayoweza kumsaidia mwamini akawa na uhuru wa kifedha. Mafanikio ya rohoni yanaanzia mwilini. Hiyo tayari ni tosha kwamba huyu mtu anakuwa na mwelekeo wa kuwa na financial freedom, uhuru wa kifedha. Pale tu ambapo anajua ya kwamba kumbe ninapofanikiwa rohoni kuna reflect ama kunaenda kufanya nifanikiwe mwilini na niwe na uhuru wa kifedha. Mwamini tayari atakuwa ameshaanza kuielekea njia ya kuwa na uhuru wa kifedha. Pale ambapo atajua ya kwamba no, haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani ama ni mepesi kiasi gani, kwa sababu sio wote ambao huwa wanafanikiwa kwenye mazingira mepesi. Kuna namna mwingine analalamika kwamba mazingira alionayo ni mazuri lakini fedha hakuna. Mwingine analalamika kwamba mazingira mabaya na fedha hamna. Ondoa dhana zote hizo, baki kwenye ile dhana ya kibiblia inayokuonyesha kwamba mafanikio ya mwilini yanaanzia rohoni, na mafanikio ya rohoni ndio yanayotengeneza mfumo mzima wa mtu kuwa na uhuru wa kifedha. Haleluya. Haleluya. Ukifungua katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza, tutasoma ule mstari wa pili. Haleluya.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
na kuwa na afya yako,
na kuwa na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho yako ifanikiwa. Anaeleza, hii ni moja ya mistari ambayo inaonyesha mafanikio ya mwamini ya rohoni yanaenda kutengeneza mafanikio ya mwilini, yanaenda kutengeneza uhuru wa kifedha. Paulo anaandika kwa mpenzi Gayo, no, ni Yohana hapa anaandika kwa mpenzi Gayo, na kusihi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio ya roho yako ndio yanayoweza kukupa wewe urahisi wa kuwa na uhuru wa kifedha. Dhana hiyo itatujengea kwamba kumbe anguko la kiroho huwa lina uwezo mkubwa kwa 100% kufanya anguko la kiuchumi. Na maandiko haya yanaeleza dhahiri kabisa ya kwamba kumbe kusimama kiroho kuna nguvu ya wewe kwenda kukusimamisha kiuchumi. Kwa sababu unaposimama kiroho unaanza kutembea kwenye maagizo na maelekezo ya kimaandiko. Aliyesimama kiroho hawezi acha kutoa. Aliyesimama kiroho hawezi acha kuachilia fungu la 10. Aliyesimama kiroho anafanya maelekezo yote na atakuwa na dhana mbalimbali zinazoweza kumfanya yeye afanikiwe. Kwa hiyo mafanikio ya rohoni yana nguvu ya kumfanikisha mtu mwilini. Haleluya. Dhana ya uhuru wa kifedha, financial freedom. Financial freedom. Ni lazima mtu mmoja ajue mafanikio. Na ndio maana unakuta watu wengi pasipo kuelewa wanakuwa hawapo makini kwenye maisha yao ya rohoni. Hawapo. Mpaka nyakati nyingine inabidi tutumie nguvu ya ziada kumfanya mtu atembee rohoni. Wakati mwingine imetupasa kutengeneza taratibu mbalimbali za kuwafanya watu watembee rohoni ili kuweza kuwafanya hawa watu wafanikiwe kimwili. Kwa sababu mwingine anaweza asielewe. Unajua, kwa mfano mwanafunzi darasa la kwanza, la pili, afadhali hata form 4. Unajua anawachukia walimu, anamchukia mzazi, yani anayemwambia kwamba nenda shuleni, yani anamchukia kuanzia yule anayemwamsha asubuhi. Anavalishwa uniform, wengine wanaogeshwa huku analia, anamchukia anayemuogesha. Anaenda shuleni anagonga gonga miguu namna hii, anafanya hivi ndio anaenda shuleni namna hiyo. Yaani anaona kama kaonewa. Akifika mwalimu anafundisha, yani anauliza, hivi mwalimu huyu kwa nini? Ukisikia mwalimu wa hesabu leo anaumwa, nyinyi huku badala kumuombea, nyinyi ndio mnashangilia. Haingii darasani. Ukisikia kwamba ataumwa na wiki nzima hakutakuwa na somo la hesabu, yani unasema Mungu, Mungu kama unaweza fanya umwe kidogo hata mwezi. Lakini Kipindi hicho walimu wanauliza, Mungu wangu, hivi hapa wanafunzi hawa inakuwaje? Mwalimu anaumwa hesabu, kuna mtihani mbele wa taifa, inakuwaje? Mwanafunzi hajuagi hizo stori za mitihani. Yeye anatamani tu mwalimu aendelee. Na kuna shule zile nyingine unakuta anasema leo siku nzima walimu watakuwa kwenye kikao. Anasema jisomeni. Kuna anayejisomea? Ni michezo mwanzo hadi mwisho, na mnatamani kikao kiendelee wiki nzima. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hao wanafunzi wenyewe hawaelewi madhara ya walimu kutofundisha. Mtu atakuja kukutana nayo baadaye, atajikuta anapewa mtihani wa taifa, baadhi ya topic hajasoma, haelewi, kwa sababu mwalimu alikuwa haingii darasani. Kwa kuna mtu mwingine hata hapa kanisani anaweza asielewe kwa nini tunasisitiza watu kukaa kiroho zaidi, kutembea kwenye ratiba za rohoni, kuhudhuria ibada, kuhudhuria seli. Mtu mwingine anaweza asielewe, kumbe maandiko yanaeleza mafanikio yako ya mwilini yanategemea na mafanikio yako ya wapi? Ya rohoni. Ili uwe na financial freedom na uhuru wa kifedha, ni lazima utembezwe kwenye ratiba ngumu sana za kiroho, ili utembee rohoni na hatimaye uone maisha ya mwilini pia yana ahueni. Lakini mwingine anaweza asielewe na haelewaki. Ni kama hivi watu ambao hamjaolewa, mwe kwenye harusi za wenzenu, mwe mnapita mnashangilia. Kuna siku utavuna unachokipanda. Mnaambiwa njoo muone bwana, msalimie bibi harusi hapo, gonga chia, zao unapita tu kama hutaki. Watu wanakuangalia tu. Siku hiyo na wewe unatamani kama watu wao wanapita wanarukaruka wanarukaruka, na wenyewe watapita hivyo hivyo. Unavuna ulichokipanda. Na wala usihangaike sana. Maandiko yameeleza kanuni ya kuvuna na kupanda. Watu huwa wanadhani ya kwamba mchungaji anavyosisitiza watu kuishi kwenye utaratibu ni manufaa ya mchungaji. Sio manufaa ya mchungaji, ni kwa ajili ya financial freedom yako. Kwa sababu kumbe tunajua kimaandiko ni lazima ufanikiwe rohoni ili na mwilini ufanikiwe. Kanuni inasemaje? Ukitaka mchungaji kuondoa umaskini wa watu wa kanisani, wachukue wale watu wa kanisani, fundisha mafundisho yatakayowaingiza rohoni sana, watavua gamba la umaskini, wataruhusu milango kufunguliwa, wataachilia upenyo. Haleluya. Kwa kama kuna mtu anataka kuwa na upenyo wa kifedha, anataka kuaga umaskini leo, aangalie hizi dhana. Unajua, namshangaa Mungu toka tumeanza huu mwaka amekuwa akinisemesha sana kwa habari ya dhana, dhana, dhana. Mtazamo. Ninaposema dhana naongelea mtazamo. Na tunapoongelea mtazamo, ukiona Mungu anawafundisha sana watu kwa habari ya mtazamo, ujue kuna mahali Mungu anataka kuwabariki sana. Kwa huu mwaka huu kaa mkao wa kubarikiwa sana. Kwa sababu Mungu amekuwa akinifundisha mambo mengi sana kuhusu dhana. Hata wiki iliyopita Jumapili tulifundisha kwa habari ya dhana ya nyumba ya Mungu, mnakumbuka? Mungu anaendelea na kutufundisha mambo mengine ya dhana, dhana. Nini maana yake? Anataka kutengeneza mtu mmoja anayetaka kumbariki. Nataka nikwambie, Mungu huwa anaanzia kuziachilia baraka kwenye dhana ya mtu. Okay. Mungu pia huwa anaanza kumlaani mtu kupitia dhana yake. Mungu kabla haujatenda dhambi anakorofishana na wewe kwenye dhana ulionayo. Na Mungu anaweza akawa rafiki yako ijapokuwa umetenda dhambi kwa sababu ya dhana ulionayo juu yake. Na ndio maana utakuta Mungu anasema anafurahishwa na moyo wa Daudi. Ukitaka kujua dhana ya Daudi juu ya Mungu wake, kasome Zaburi ya 51 baada ya kuwa ametenda dhambi. Ndio utajua kwamba hivi huyu mtu alikuwa anamwangaliaje Mungu. Vile mtu anahangaika anasema usiniondolee roho yako mtakatifu, unitegemeze kwa roho ya wepesi, unifanye kusikia furaha na shangwe. Anasema nifanye kuisikia furaha ya wokovu, ule wokovu ni ufurahie. Kwa hiyo inamaanisha Daudi hakuwa anachukua wokovu kwa kitu kama cha kawaida, hakuchukulia for granted, aliuchukulia wokovu kama kitu cha thamani.
Na ndio maana alipoona ametenda dhambi, cha kwanza alienda kumbana Roho Mtakatifu ajapo ametenda dhambi, asiondoke. Mungu niache nitubu wakati Roho wa Bwana hayupo, yupo bado na mimi. Usije kumwambia aondoke nitubu ndio arudi. Ah, sitaki aondoke, nitatubu huku nimemshikilia. Yaani anang'ang'ana kwa sababu hataki, anajua thamani ya Roho Mtakatifu. Anamwambia unirudishie furaha ya wokovu. Anajua namna furaha iliyo ndani ya mtu aliyeokoka. Anasema unirudishie furaha ya wokovu. Mwishoni kule anajitetea sana, nitawafundisha wakosaji njia zako. Kwa nini? Anajaribu kujitetea. Mimi wanasoma, mimi sijui kama tunasomaga katika mtazamo sawa. Biblia ni moja, lakini mitazamo ya usomaji yamkini iko tofauti. Daudi pale alijitetea hadi ile dhambi ya asili ya Adam. Akasema mimi nalizaliwa katika mwili wa nini? Hali ya uovu. Mama yangu alichukua mimba hatiani. Lakini akasema tazama, wewe wapendezwa na kweli iliyo moyoni, sifichi nimekutenda dhambi. Wapendezwa na kweli iliyo moyoni, na utanijulisha hekima fasiri. Hivi hata ungekuwa we Mungu utaacha kulegea? Lakini mwingine anatenda dhambi, dhana yake kwa Mungu yani wala hana time. Ametenda dhambi, yani akitenda dhambi badala ya kuomba toba, yeye ndo anajidai kuimba sana, Bwana wa mabwana, yani anajisahaulisha kama ametoka kuzimu. Hainuliwe Bwana mwana, na vigelegele. Wewe atulia kwanza, kaombe toba. Usijisahaulishe, omba kwanza nini? Toba. Ndivyo Daudi alivyomjua Mungu. Siku ukiona Mungu hasa anapendezwa na moyo wa Daudi, ujue kuna element, kuna vitu vidogo vidogo vinampa mtu thamani. Na ndio maana tunataka kuwachukua watu, kuwafundisha watu. Yesu akasema kawafanyeni mataifa kuwa wanafunzi. Ndio kitu ninachokifanya mimi hapa. Usione na kubana, nataka uwe mwanafunzi. Sitaki, hili sio kongamano la watu wakuja kuombewa na kuondoka. Mahali hapa tunatengeneza candidate of heaven, tunatengeneza watu wa mbinguni ambao tukifika mbinguni tunakutana wote namna hii. Tunaambiwa HVC wote huku. Sio anaenda tu mchungaji na shemasi mmoja. Wote tuwe huku. Hataki kusikia kule nani sio ameachwa, sio nani ameachwa jamani. Na yule ameachwa, ameachwa, ameachwa. Hatutaki hizo story. Tukifika kule tunauliza, jamani, pale HVC tulikuwa kama watu 100 ngapi? Wote tupo. Hamna aliyebaki? Hapana, wote tupo. Mnajiangalia, wewe angalieni huko, hamna. Wote tupo, nani yupo na huyu yupo na huyu yupo, Andawise huyu, Andawise yuko huyu hapa, na nani Blessing yule pale. Aya Mungu wangu, mama Shija nitafuki huyu hapa, ameshika kibakuli hapa anamsevia malaika. Tunataka story kama hizo. Tunataka story kama hizo. Haleluya. Tunauliza jamani, watu wa bendi wako wapi? Kina Njonjo wako wapi? Sasa hao wameungana na malaika wa sifa wako kule mbele. Wametoka huko wanaimba, wameingia kule wanaendelea kusifu. Sio unafika kule unauliza wako wapi? Hawapo. Hakuna hiyo kitu kwa jina la Yesu. Wacha tusieleweke hapa mjini, lakini mbinguni tukutane. Haleluya. Tutapeana dhana za kiroho za kutufanya tufanikiwe hapa duniani na kwenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Dhana mojawapo kubwa ya kufanikiwa hapa duniani ni kujua ya kwamba mafanikio ya rohoni yanafanya wewe hapa duniani uishi katika mafanikio vizuri kabisa ya mwili. Kwa hiyo ukiona kuna hali fulani hivi ya kuanguka kiroho, usiangalie, usije ukadhania unaanguka kwa kitu kidogo. No, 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 no. Yaani ukianguka kiroho, unaanguka kwa package nzima. Yaani package nzima inaanguka. Yaani ukianguka kiroho ni kwamba hivi mbinguni hati usifike, uchumi unaanguka, amani, yaani package nzima inafanya nini? Inaanguka. Mtu akipandishwa, akifanikiwa kiroho, ni kama unafanikiwa package nzima inafanikiwa, inapanda juu. Haleluya. Mafanikio ya rohoni ndio yanayoenda kupelekea mafanikio wapi? Ya mwilini. Ishike hiyo dhana, itakusaidia. Ili unaposoma maandiko, unapoomba, unapoamka usiku kwa kujing'ang'aniza mpaka unafanikiwa, wewe unajua kuna kitu umeongeza mwilini, sio rohoni peke yake.
Ile umeomba umefanikiwa mpaka mwisho, umeomba kwa dakika 20. Ujue hizo dakika 20 hazijaongeza thamani yako rohoni tu. Zimeongeza thamani yako mwilini pia. Kuna vitu Mungu anaenda kuviachilia kule mwilini kwa sababu umesimama kiroho. Hallelujah. Hallelujah. Lakini dhana nyingine muhimu ambayo unatakiwa kuielewa, fedha na dhahabu na utajiri watoka kwa Bwana. Unapokuwa na dhana ya kwamba fedha na utajiri vyatoka kwa Bwana, wewe unaelekea kuleta uhuru wa kifedha kwenye maisha. Kwa sababu kwa namna iwayo yote, kama Mungu ametambulisha kwenye Biblia kwamba fedha na dhahabu ni mali yake na vyatoka kwake, anataka na sisi tuwe tuna mtazamo huo huo ili tupate kupokea. Ukuwa na mtazamo tofauti na ule mtazamo ambao Mungu ameutangaza ni kukaa mbali na zile baraka ambazo Mungu amezitangaza. Hello. Shalom washindi. Ile tu kwamba unadhani ya kwamba fedha ni kwa akili zako, utajiri ni kwa akili zako. Ile tu kwamba unajua kwamba elimu ni utoshelevu wa mafanikio yako yote, kuna mahali hautakutana na utoshelevu. Sikia, elimu inaweza kukupa kazi, lakini haiwezi kukupa uhuru wa kifedha, financial freedom. Elimu unaweza kaenda kuajiriwa. Muulize leo, unakuta mtu amesomea hadi amekuwa na udaktari, sio udaktari ule wa kuchoma sindano, udaktari kwa cheo. Lakini unakuta tu kuna mtu tu wa kawaida tu yani, ukihesabu hela anayoipata na maisha anayoishi, ukarudi huku kwa daktari, hela anayoipata na maisha anayoishi, unasema sasa elimu yake inamsaidia nini? Elimu yake ni muhimu sana, lakini ikikosa dhana za kiroho, hiyo elimu haiwezi kumpa uhuru wa kifedha. Lazima elimu iambatane na uhuru wa kifedha. Lakini kama elimu itakutana na uhuru wa kifedha, ujue hiyo elimu imepitia kwenye kujua dhana za kiroho ambazo ndio mafanikio ya kweli. Na ndio maana mimi nilishawahi ajiri lecturer wangu anayenifundisha chuo kikuu. Mchana nikienda nakuwa mwanafunzi, ananifundisha, nafanya na mtihani na ukusanya. Baada ya masomo anakuja ofisini kwangu kule, mimi ni boss, anisalimia sasa hizi boss, sasa hizi kwa sababu tulishaonana shule. Ananiambia okay, salama, endelea na kazi, majukumu ya leo ni haya na haya na haya na haya, nakupa nusu saa huo umeniletea ripoti ya kilichoendelea. Sawa boss. Na wakati kule anakuambia kusanya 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 mitihani. Ni mambo magumu sana, sio marahisi hivyo. Ni mambo magumu sana. Unaweza ukashangaa umempa bosi wako max mahali alipokosa. Ukashangaa mbona bosi anapata 100 hata akiandika utumbo, kumbe anayesahihisha ni bosi wake. Utafanyaje sasa? Na unaipenda kazi. Kwa hiyo unakuta kuna mambo ni magumu. Haijalishi una elimu kiasi gani, lazima ukutane na kanuni za kiroho ambazo zinakupa mitazamo sahihi. Hiyo mitazamo sahihi ndio inayokupa mafanikio ya kweli katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa dhana ya pili inasemaje uliandika? Fedha na dhahabu na utajiri wote watoka kwa nani? Yaani ukishaishikilia hiyo dhana, wewe tayari uko kwenye njia ya utele. Kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Mithali Sura ya 8 na ule mstari wa 18. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kuna vitu muhimu sana hapa usivisahau. Mungu kupitia maandiko haya ametofautisha utajiri wa dunia na utajiri wa mbingu. Ameeleza kwa habari ya utajiri na heshima vyatoka kwake. Alafu anasema utajiri, naam utajiri udumuo na haki pia. Ametofautisha hapo utajiri wa dunia hii na utajiri wa Mungu. Na ndio maana akasema pale utajiri udumuo, tofauti ya utajiri mwingine, utajiri wa kawaida wa nguvu za giza na utajiri mwingine haudumu. Namba 1, haudumu. Namba 2, una masharti. Namba 3, hauna amani. Ndio tofauti ya utajiri mwingine na utajiri utokao kwa Bwana. Kama ulishawahi tamani utajiri kwa kuwa watu wanaendesha magari, ulitamani utajiri wa watu kwa kuwa watu wana majumba, halafu hujui chanzo chao. Wale watu kama ule utajiri haujatokana na utajiri wa Mungu, watakumbana na hivi vitu vitatu. Namba 1, utajiri huo haudumu. Namba 2, utajiri huo wa masharti. Alafu mwishoni ya tatu ndio hauna amani, haudumu. Unakuta mtu ana malori mengi kweli kweli, lakini angalia maisha yake. Unakuta sasa malori ya kazi gani? Hana amani. Hana amani, masharti mengi. Masharti mengi. Ana mabasi mengi, analala chini. Sio ana nini nani, anatembea miguu mitupu. Sio, yani masharti kibao. Sasa utajiri wa kazi gani? Yaani nina malori na mabasi mengi naingiza mahela, alafu nimeambiwa kwamba hakikisha asubuhi unakula sijui kiporo cha jana, sijui na hivi na hivi na hivi. Sasa utajiri wa kazi gani? Lakini ndio utajiri wa shetani, una masharti. Utajiri wa Mungu wenyewe unadumu, hauna masharti na una amani. Ndio tofauti yake. Haleluya. Haleluya. Sasa kazi kwako, unautamani utajiri, kwa sababu kuna watu wanatamaa hadi vitu vingine havitamaniki. Yeye anavitamani tu. Kuna mtu mmoja alishakujaga hapa. Nadhani kwa mwaka huu ilikuwa ni mwaka juzi. Kwa mwaka jana ilikuwa ni mwaka jana. Akaja mbio hapa hapa. Ana hema. Naomba niombe, naomba niombe, naomba niombe. Nini? Akaanza kueleza. Akasema nilikuwa nimelala nikaona ndoto tu inakuja, napitishiwa hela, alafu nikaambiwa zichukue, nikachukua, naamka asubuhi nazikuta. Hai, jamani, kirahisi hivyo? Mbona hili dili? Analala tena kidogo, anaota tena, hizo zimekuja. Mtu amejikusanyia unazotaka, amekusanya, akaanza kununua hiki, kanunua hiki, kanunua hiki. Muda mfupi tu akanunua hadi gari. Yaani wewe unalala unazikusanya, utaacha kununua gari? Unalala tu unazikusanya. Akafurahia, akasema sasa ikafikia kipindi akawa sio mpaka alale. Yaani kuna hali fulani hivi inamkuta, hapa anajikuta tu ana uwezo wa kuzifanya fedha, anazikusanya huko, anazikusanya na zinamjilia. Zikazidi kiasi kwamba anakula anachokitaka, anavaa anachokitaka, anaendesha gari analolitaka, hela hafanyi kazi na kuja tu zenyewe zimejaa. Baada ya muda mfupi akajikuta ghafla hii anataka hela zimeacha, ila anataka kuzichukua hivi, anakuta picha imewekwa mbele yake. Akasema choma. Kumwangalia mama yake, anaangalia, akasema choma. Akasema sichomi. Akasema utachoma. Choma. Akasema sichomi. Akakataa. Akasema sasa kwa kuwa uchomi tuna wewe. Hapo akashtuka. Kwa nini asitafute madaradara za mbutu? Hiyo spidi yake. Kagoma kumchoma mama yake afe. Halafu naye ameambiwa ataona. Wewe Ndio wale watu nakuta nakwambia leo hivi mchungaji ibada ni saa ngapi? Naambia leo Jumatatu hatuna ibada. Ah, baba sema mahali popote ulipo na mpaka Jumanne. Baba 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 baba. Ah. Sasa alikuwa na bahati siku hiyo, ameangukia siku ya ibada. Siku hiyo ni Jumanne ama Ijumaa, kati hizo siku. Akafika hapa akaniambia baba baba naomba niombee. Nini? Niombee kwanza afu nitakwambia. Akamwambia ratiba ziendi hivyo. Uniambie kwanza shida ni nini? Ndio akanieleza hii story ndio kwambia. Nikamwekea mikono. Ila nimemwekea mikono tu hivi pap, nikamwambia nenda. Akasema ah baba. Ah, yani anaona sawa mzee huyu. Hajatengua. Kwa hivyo anajua kwamba yani hapa nikirudi ni either mimi ama baba mmoja aondoke. Mbona anagusa tu kidogo namna hii? Akapiga baba uje. Labda uombe tena maana yake unajua hii vita ni kubwa sana. Labda nikamwambia sikia, nimeshamaliza nenda. Akaondoka. Alipoondoka akanipigia simu asubuhi, baba, leo ndio sijaota, yani sijaota kabisa, namshukuru Mungu. Sasa alivyokuwa navyo vilivyotokana na alivyokuwa anazikusanya kule viliisha ndani ya siku moja. Sio siku tatu, siku moja hana mia. Yaani yalipigwa yale matukio yale kama ya Ayubu yale. Kwani yale matukio ya Ayubu hata ukisoma pale unachukua dakika mbili tu ushamaliza kusoma. Yalipigwa yale matukio, hana mia. Akamwambia bora sina mia, bora nibaki hivi. Nikamwambia sasa tafuta ule utajiri unaodumu sawa sawa, ambao hauna masharti na una amani. Haijalishi umekawia, lakini mwisho wa siku raha yako pate utajiri unaodumu, udumuo sana, ambao hauna masharti, lakini pia ndani yako uwe na amani. Haleluya. Mimi sijajua wanaoiba wanapata amani wapi. Hivi kabisa unamkaba mtu, unachukua hela, unaanzaje yani kuzitumia? Unapomsema leta soda, si unaona kama naye kuuzia ni ule mkaba hivi ila wanaoiba bwana, ile ni roho ya shetani. Ndio maana wanaweza. Hasa unataka kuiba umemkaba mtu. Ukiona mtu anakuita I see, si unaweza kuruka. Lakini wenyewe wana ujasiri tu, anageuka taratibu. Na alishaiba ndani huko kichwani ana assume kwamba yani sura yake imesahaulika. Lakini kimsingi hamna mtu ambaye ameiba hela ambayo sio ya kwake akawa na amani. Lakini inayotoka kwa Bwana na utajiri unaotoka kwa Bwana una amani. Haleluya. Haleluya. Dhana ya pili lazima uielewe kwamba fedha, dhahabu na mali zote na utajiri wote unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Ukijua hiyo, chochote ulicho nacho kimetoka kwa Bwana. Haleluya. Yaani hiyo mia ulionao mfukoni imetoka kwa nani? Kwa Bwana. Ana uwezo wa kukupa nyingine ama anaweza kukaa kimya. Ana uwezo wa kukuongezea ama anaweza asiongeze. Yategemeana na mahusiano yako katika ulimwengu wa roho yakoje. Ndio utarudi kwenye dhana ya kwanza kwamba mafanikio ya mwilini yanategemea na mafanikio ya wapi? Ya rohoni. Ndio utajua kwamba kama mafanikio ya mwilini yatokana na mafanikio, utajiri na fedha na dhahabu yote ni vya Bwana, vyatoka kwake. Kwa hiyo inamaanisha ana uwezo wa kukupa na kukuongeza na kukuzidisha. Anaweza akamfanya mnyonge anayekaa chini mavumbini akamuinua akamketisha juu na wakuu ndani ya kufumba na kufumbua. Anaweza akamtajirisha aliye maskini leo. Anaweza akamuondolea aibu leo mtu aliyekuwa kwenye aibu yake. Kufumba na kufumbua, kwa sababu fedha, dhahabu na utajiri wote vyatoka kwa nani? Kwa Bwana. Ndipo hapo utajua vya kumpa Mungu ni vipi na vya kumpa Kaisari ni vipi. Ndipo utakapojua kutenga muda wako kwa ajili ya Bwana. Ukijua kwamba ninavyofanya kazi, kuna watu wengine wanafanya kazi muda ibada na kadhalika, sema acha nifanye kazi niongeze hela. Lakini ukishajua kwamba vyote vyatoka kwa Bwana, unaweza ukajua kabisa kwamba hiki nitafarakana na Bwana, lakini hiki nikikiacha nikaenda kwenye kazi ya Mungu nitapatanishwa na Mungu. Kwa ni rahisi sana Mungu kunifanikisha na kunifanya kuwa na uhuru wa kifedha. Na ndio maana wiki iliyopita hapa Jumapili tukasoma kwenye kitabu kile cha Hagai.
Tukaona jinsi ambavyo Mungu alieleza anavyo control fedha ya mtu. Akasema hivi, mlitarajia vingi mkapata vichache, mkaota hamkupata moto, mkala hamkushiba, mkanywa kiu haikukatika, mkapata fedha katika mishahara yenu mkaweka katika mifuko iliyotoboka toboka. Akasema zitafakarini njia zenu. Nini maana yake? Anaeleza kwamba mamlaka ya wewe na fedha anayokupa iko kwake, hata hiyo fedha ni yake. Ndio maana akasema hivi, zitafakarini njia zenu. Akasema hivi, kwa sababu ya ninyi hamjaamua kuja kuijenga nyumba yangu. Nakumbuka akasema kwa ajili hiyo nimeizuia mbingu isitoe umande, wala nchi isizae matunda. Kumbe anayeruhusu mbingu itoe umande ni Mungu mwenyewe, na anayeruhusu nchi izae matunda ama itoe matunda ni Mungu mwenyewe, kwa sababu vyote vyatoka kwake. Haleluya. Haleluya. Angalia utajiri jinsi Mungu anavyoweza kuachilia. Ni Mungu anauachilia. Tukaangalia kidogo kwenye maandiko. Soma, fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza na ule mstari, nianze kusoma wa 7 hadi mstari wa 12. Maandiko yanasema, usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na limyakilie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi katika kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Haleluya. Tunaona nani aliyetoa utajiri? Akasema mali, anasema nami nitakupa. Nani anayetoa? Haleluya. Nani anayetoa? Anayetoa nani? Paza sauti yako. Ni Bwana anayetoa. Ni Mungu anayeachilia. Anasema nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote. Haleluya. Ni Mungu ndiye anayetoa. Kwa haijalishi unafanya nini. Haijalishi unafanya biashara kwenye fremu ya wapi. Haijalishi unafanya biashara aina gani. Ni Mungu anayetoa. Kubarikiwa ni Mungu anayefanya nini? Anayetoa. Wangapi wanajua ATM hapa? ATM ile inayotoa hela ukiingiza kadi. Wangapi wanajua? Wangapi wanasema kiukweli sijui hiyo ATM, sijui, ndio nimesikia leo kwa mara ya kwanza. Nyosha. Sio dhambi, sio dhambi, sio dhambi. Kwani nani ana nyosha na safi. Amejinyosha safi kabisa. Okay. Sasa ATM, nianze kwanza na somo la ATM. ATM ni mashine inayotoa hela. Mmoja anaweza akashtuka, iko wapi tuonyeshe tukajitolea hela zetu. Ni mpaka uziweke. Inakurahisishia tu kwenda kuzichukua. Hauwezi enda kuzichukua hela ambazo hujaziweka. Tuko sawa mpaka hapo? Kiroho kitulie.
Umeiweka kule, unaweza ukaenda ATM yetu ukachukua hela unavyotaka. Zikiisha, hata uende ATM gani, ukiingiza na kuambia chukua kadi yako, hamna hela. Haijalishi ile ATM ndani ina shilingi ngapi, utachukua cha kwako, kisicho chako kitabaki. Umeelewa sasa Bikulu? Unachukua cha kwako. Anayetoa ni ile ATM kutokana na ulicho nacho. Kama vile ambavyo Mungu anayetoa mafanikio kutokana na mahusiano ulionayo, anaachilia. Kwa ukiona ATM imesema haitoi hela, haimaanishi haina hela. Haitoi kwa sababu hauna. Nenda kaongeze kule kwenye akaunti yako. Ukienda kuitoa itatoka. Ndivyo ilivyo kwenye mahusiano ya kifedha na Mungu. Haleluya. Achana tu na zile njia ambazo Mungu anapitishia fedha. Ndio kama ATM. ATM ni njia ambayo Mungu anafanya nini? Anapitishia fedha. Benki inapitisha fedha kupitia ATM. Na Mungu naye ana ATM zake ambazo unaweza ukaenda hapo ukafanya kazi, na ile kazi ya mikono yako fedha ikapita hapo. Haleluya. Na ndio maana ni vizuri sana na ni muhimu sana kila muamini awe na mahali ambapo Mungu anapitishia fedha. Haleluya. Lazima uwe na mahali ambapo Mungu apitishie nini? Fedha. Patana naye sana, kuwa na mahusiano naye sana, tafuta mahali ambapo Mungu atakuwa anapitishia. Kama ni saluni yako, Mungu atapitishia hapo. Haijalishi iko wapi, hata kama iko Uswahilini. Watu wanasema vile visaluni vya Uswahilini wanasuka hao. Kumbe issue sio visaluni vya Uswahilini, ni mtu mmoja tu. Mungu ameruhusu fedha zipite. Wenye fedha wote wanaamrishwa waende kwako. Vitumbua vya mama nani vizuri. Jamani, mafuta ni yale, unga ni ule ule. Hata siku hiyo ukamuita mtu mwingine akupikie kwenye kile kibanda chako, wakija kwa lazima, ndio vizuri hivi hivi kila siku, mbona aliyepika ni mwingine? Unakuja kuona kwamba ni neema tu Mungu anaiachilia kwa watu. Mimi kuna siku moja mtu alishanifungisha safari, tukaenda wapi kwa kununua chapati. Ambia chapati za kule hauwezi ukazipata Dar es Salaam. Na sijui kuna neema gani hao watu. Unajikuta nao na amani, tunawasha gari. Weka mafuta 50,000, unaenda kufuata chapati za shilingi 3,000. Hivi ni akili za wapi? Lakini ukiwa kwenye neema, watu wanawasha mafuta. Washa gari, weka mafuta ya 100,000. Wanaenda kufuata kitu cha shilingi 10,000. Vitu original vinapatikana duka la kule Kawe. Mtu anatoka huko anaenda hadi Kawe. Hivi nadhani kweli hapa pote hamna original hapa. Hakushusha container lake. Aliyeshusha ni mmoja, amewagawia wote, ila kuna mmoja na kibali Kawe. Ndio mnaviona kama vya original. Na anayechukua na yeye hajajaribu, lakini akipita njiani anasema we, vya original viko Kawe, mimi nimetoka kununua hiki. Na hajakijaribu, umejuaje kama ni cha original? Ni neema tu. Ni neema tu ambayo Mungu akiruhusu kwa mtu, watu watatoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, watamiminika kwako. Kuna ile roho ya kuaminiwa Mungu anaiweka kwa mtu, unaanza kuaminika. Hata kakitu unachokafanya kadogo unaaminika. Jamani, mlage tu nani mandazi ya kwa mama nani. Mengine mtapata vipindupindu ninyi. Hawajui hata wewe umepikia wapi. Ni neema tu Mungu anakutambulisha. Mungu anakutambulisha tu kwamba wako salama wakichukua vitu vyao. Kwamba mtu yuko salama akipata huduma kutoka kwako. Ni neema ya Mungu tu. Na unaweza kukuta kwamba ukiangalia vigezo vya jirani yako, hata wewe mwenyewe unaangalia sasa, mimi pale simfikii hata robo. Lakini ni nani aliyesema kwa watu kwamba mimi ni bora kuliko jirani? Ni neema ya Bwana. Kuna nyakati Mungu huwa anawanongonezaga watu. Na maandiko yanasema utajiri wa mataifa utawawasilia.
Wale mataifa anasema na wafalme wao watabeba mikononi mwao dhahabu kukuletea. Usidhanie wanakujaga tu, wanaambiwaga, wanaamriwaga na kuambiwa peleka pale, peleka pale, peleka pale. Alafu Mungu anazitengeneza sababu za kwenda pale, ndio unakuta mtu anaondoka. Twende kwa nani? Twende kwa nani? Kule, kule bwana yule mwaminifu kweli. Wewe njia nzima hakuna waaminifu. Ni Mungu amemnongoneza yule mtu kwamba hii hela peleka. Malaika wanauliza tumsemeshe nini? Mpelekee, waambie yule mwaminifu. Unakuta watu wanapeleka. Na mwingine anakuja, na mwingine anakuja, na mwingine anakuja. Yaani watu ndio wanakutambulisha hiyo kwamba hapa bwana pa uaminifu kweli, wakati wewe mwenyewe hujawahi waambiaga watu kwamba wewe ni mwaminifu, lakini mbingu zimekutambulisha. Hata mwenyewe unajua kumbe mimi ni mwaminifu kweli. Okay. Ndio utajiri unavyokuja, unakuja, unakuja. Unakuta unaweka, unaweka, unaweka utajiri. Kwa sababu kuna namna Mungu amekutajirisha. Unajua Mungu anaweza akakutajirisha. Amesema utajiri na heshima, akakuheshimisha. Mungu anaweza akakuaminisha. Yaani mradi tu ameamua kukubariki. Unaposikia baraka ni package ya hivi vitu vyote ninavyoviongea. Kuheshimishwa, kuthaminishwa, kutambulishwa, vyote hivyo ni package. Package. Wa kukusemea ni package ya baraka. Na hiyo ni maombi muhimu sana. Mwambie Mungu, naomba tupatane na wewe, uniletee kunisemea. Shetani akiharibu wa kukusemea na Mungu asiweke wa kukusemea, umekwisha. Hivi unajua kuna watu hawaoi mpaka waulize marafiki zao, bwana unaonaje yule? Ndugu yangu wewe mimi nakuaminia kabisa. Wewe ukishasema wewe umesema, ni shauri bwana yule unaonaje? Sasa pata picha, anayeulizwa ni wa adui ama ni wa Mungu? Pata picha kama ni sio kukusemea. Anambia brother, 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 tuondoke, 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 nitakwambia mbele ya safari, nitakwambia mbele ya safari. Tayari ujue huyo ni wa adui. Hamna ndoa tena hapo. Akifika mbele anaanza kusema brother, yani na wewe, na wewe, wewe na yule wapi na wapi? Stories ndio zimeishia hapo. Ndio wale unakuja sasa kwa mchungaji, ni mchungaji. Mimi nikiona na mtu siku moja tu, siku ya pili sisi hata simu hapokei na ameniblock. Wewe huwezi jua wajirani alikusemea nini? Alikusemea nini wajirani? Wengine wajirani tena wanaanza kukusemea hata hawakujui. Anaweza kuanza kukusemea tu kwamba yule mbona wewe unamjua leo? Mimi namjua toka akiwa anakaa Tabata. Na wakati hujawahi kaa Tabata. Basi tu shetani ameamua kukuchafua. Lakini ukiomba mtu akukusemea, Mungu akaamua kukubariki, akakusemea. Unapita anakuambia, he, vipi yule? Yaani yule, yule, yule. Kama naye hajawa anasema ukizuba, ukizuba namchukua mimi. Si ndio kaongeza speed ya huyu jamaa? Atakapopiga simu usiku, I say sikia, ataanza kuita hadi yale majina ambayo hujawahi itwaga. Sikiliza, hivi kati kwa naomba unione mimi tu, unione mimi tu. Yaani kashatishiwa na rafiki yake, unione mimi tu. Shangazi yako yuko hapa hapa mjini, nende nikamsalimie. Yuko Kinyerezi. Naomba tu tukamsalimie wiki hii, twende tukamsalimie, tukajitambulisha yani vurugu nyingi, anaogopa asije akatangulia akajita. Tayari bwana naomba napoza na na mahali worobi. Unaweza mbona haraka sana? Usiulizage muda mwingine kwa nini haraka. Kuna Mungu amekubariki, ameinua watu, amempressurize huyu jamaa kwamba ukizuba mimi nang'oa hicho kisiki mapema naondoka nacho. Kuna mtu mmoja nilimuonea huruma. Yaani yule angetembea kwa miguu mpaka miguu inge kisogo hiki kingekuwa kinagonga hapa anapokimbia. Yaani kinagonga gong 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 gong, anakimbia. Kwa sababu yeye anakuja anamtaka binti moja amuoe na mwingine anamtaka. Mimi namuongelesha tu kimafumbo. I say speed. Kuna vitu vingine speed. I say ongeza speed. Yeye anazubazuba. Nikamwambia ongeza speed. Yeye anazubazuba. Nikamwambia ni huyu nikimtambulisha kwamba na yule naye anataka kumchukua, Kisogo hiki kingekuwa kinagonga hapa hiyo spidi yake. Kwa sababu ukimwangalia yeye anaye spidi ndogo na kwanza hana vifaa. Yule mwenye spidi kubwa na vyombo anavyo na vifaa anavyo, vitendea kazi navyo vipo. Huyu mwenye spidi ndogo hata mahali yenyewe hana. Yule ambaye wa nyuma yake hadi mahali, yani muda wote akisema kalipe, lipa. Lakini bahati nzuri mimi nilisimama nikamsemea huyu kwa sababu najua ni wa miaka yake mingi. Nikamwambia ndugu yangu kazana kazanaga kazanaga kazanaga. Alipokuja nikamwambia huyu tayari ana mtu. Nimsaidie, maana angekosa. Angepitwa. Ningeamua kwa mchungaji rafu naambia sawa sikiliza kila mmoja apigane. We mko wawili atakayeshinda hapo. Wangepigana. Lakini sasa unaona kwa nini vita madhabahuni? Wacha tu. Kwa Mungu akikubariki analeta. Usiseme kwamba Mungu vyote vinatolewa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Iwe ni fedha, utajiri, mali. Unapoongelea baraka unaongelea package ya vitu vyote nilivyovitamka na vingine ambavyo sijavitamka. Mungu anavileta. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha kumbukumbu cha hiyo Nyakati wa Pili, utakuta wanamuelezea Suleiman. Wanamuelezea Suleiman. Nataka tusome kidogo. Fungua kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 9 mstari wa 13. Taanzia kusoma pale. Anasema hivi, basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndio talanta 666 na dhahabu, mbali na ile walioileta wachuuzi na wafanya biashara, tena wafalme wote wa Arabuni na maliwali wa nchi wakamletea Sulemani dhahabu na fedha. Mfalme Sulemani akafanya ngao 200 za dhahabu zilizofuliwa, ngao moja upata shekeli 600 za dhahabu iliyofuliwa, na vigao 300 vya dhahabu vilivyofuliwa. Kigao kimoja hupata shekeli 300 za dhahabu. Mfalme akaviweka katika nyumba ya mwitu wa Lebanoni. Tena mfalme akafanya kiti cha enzi kikubwa cha pembe, akakifunikiza kwa dhahabu iliyo safi. Kiti kile kilikuwa na daraja 6, tena na kikao cha miguu vya dhahabu, navyo vilikuwa vimeshikamana na kiti, na mkononi huko na huko mahali pa kuketi, na simba wawili wakisimama kando ya hiyo mikono, na simba 12 wamesimama juu ya daraja 6 huko na huko, wala hakikufanyika kwa mfano wake katika ufalme wowote. Ukiendelea hapo kusoma utakuta Suleiman alikuwa anachinja ng'ombe na ng'ombe kila siku, sio kila wiki. Sisi tunachinja mwaka mpya, alafu baada ya hapo naambia tutana tena mwaka mpya. Suleiman anachinja kila siku, sio ng'ombe mmoja, mang'ombe kwa mang'ombe. Yaani kama hivi tungekuwa kama idadi hii, ng'ombe kama watatu hivi kwa ajili ya breakfast, kwa ajili ya chakula cha asubuhi. Kipindi bado umelewalewa tu supu hapo. Nakumbuka ile ng'ombe tuliyemchinjaga hapa mwaka mpya alikuwa na mafuta, watu wakanywa. Unapishana na mtu kama kalewa. Unaweza huwa amekunywa saa ngapi? Kumbe supu ya mafuta inazungusha akili hivi. Sasa kule alikuwa yeye mang'ombe kila siku. Watu wanakunywa breakfast. Supu. Huku wengine wanachoma, huku wengine wakuchemsha, unataka mimi sio nichome mishikaki huko. Mang'ombe yako pale unakata tu unaamua. Nichome mishikaki ama nikachemsha ama nini. Yaani wewe unaamua. Ng'ombe zipo za kutosha. Na ndio maana ukuta alikuwa na wake wangapi? 1000. Wanawake 700, masuria mia ngapi? 300. Pata picha wanawake 1000. Pata picha wanawake 1000. Yaani hapo kwa mfano idadi Wanawake 1000. Nini maana yake? Mwanaume mmoja wanawake 1000. Kwa kuna wengine walienda kula tu. Ndio maana yake. Wengine walienda kula tu. Hivi hata picha wanawake 1000 alikuwa anawajua wote kwa sura. Na alikuwa anajua, alikuwa anawatafuta saa ngapi? Au wengine alikuwa anaeleza leo tumeandikisha 100, leo 100. Alikuwa anatafuta saa ngapi? Wanawake 1000. Ukipiga mahesabu kwa siku 300 tulizonazo kwa mwaka, inamaanisha kwa siku awe na wanawake watatu. Hapo hao wanawake watatu kwa siku ambao yuko nao, inamaanisha kila mtu atakuwa na Suleiman siku moja tu kwa mwaka. Hata hao 300 watatu wenyewe kwa siku, sio kama anawamaliza. Anakuwa nao wanawake wote hao. Kwa na unakuta wengi pale walikuwa wameenda kula. Ambao hata wewe leo unaingia kwenye nyumba ya mfalme asubuhi mang'ombe, mchana mang'ombe, utakataa kuolewa? Si unakubali tu. Yaani tena hata Suleiman mwenyewe humjui. Unafika tu kwa mlinzi, unaambia mlinzi nimekubali. Unafanyaje? Ukiangalia huku nje wewe chakula cha kupima. Halafu kule wenzako unakuta muda wote wako, unasikia huko nje watu anacheza mziki, anakula nyama amenyanyua, mwingine paja la ng'ombe namna hii, utaacha kwenda kuolewa? Hata kama hakujui. Tutajuanaga mbele ya safari. Kwa unakuta maisha yalikuwa ni makubwa ya baraka. Mimi sinaangalia hapa. Mtu ana mwanamke mmoja na katoto kamoja. Hata kusomesha anashindwa. Yaani unakuta mwanaume amebanwa, katoto kanabana ada, unakuta mwanaume anavyojitetea pale. Na unakuta usione wanaume wakali. Ukali mwingi ni umaskini. Nakwambia ukiona mwanaume mkali sana, umaskini. Ukali ule ni kiteteo. Akifika akiona hapa nakaribia kuomba, nakaribia kuomba, anaanza, kwa nini? Anasiba magepu kwa mtu asiombe. Kwa ukali mwingi wa watu wengi wa kiume ni dalili za umaskini. Anatumia hiyo kama njia ya kumbana mwanamke asiongee, watoto asiongee. Nyie mjuagi tu kwamba tunavyoingia wababa wa zamani wale wanaingia wote mnatetemeka, mama anatetemeka, watoto wanatetemeka, mnaenda kulala. Nyie mnadhani ni mkali? Hapana, yani ukali ameuwashia mlangoni. Kwa sababu gani? Anajua ukiingia huko kila mmoja atasema la kwake, na linahusu nini? Hela. Wacha ni vimbe. Walale wenyewe, akiamka asubuhi ameshasahau cha leo. Ama cha leo kimepita, tugange cha kesho. Si umaskini huo? Lakini utajiri, unapokuwa tajiri, unakuwa una uwezo wa kumiliki na kutawala. Na ndio mwanzo wa Mungu na mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Tumiliki na tutawale. Haleluya. Wangapi mmenielewa leo? Tumetaja kanuni ngapi? Dhana ngapi? Dhana ngapi? Dhana ngapi? Mbili. Mbona mnaongea taratibu, hamjaandika nini? Nitaanza kukagua notes sasa. Nimeandika dhana ngapi? Mbili. Haleluya. Zishikilie hizo. Haleluya. Amen. Tukasimama sasa.